Us to take SHA. SHA is not working at all.
Wakati kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao zinaendelea kushika kasi, eneo la kaskazini mwa taifa limejisawiri kuwa eneo muhimu likivutia kipaumbele kutoka kwa serikali na upinzani zaidi kuliko kampeni za uchaguzi uliopita. Kutoka kwa ahadi za ajenda kubwa za maendeleo kwa eneo hilo chini ya utawala wa Kenya Kwanza hadi hofu ya muungano wa upinzani kuhusu mipango ya kuzuia wingi wa wapiga kura waliosajiliwa pamoja na ongezeko la vijana wa kizazi cha Gen Z wanaotaka kubadilisha hali ilivyo na kuondoa siasa za ukabila. Eneo hilo linaendelea kudhihirisha umuhimu wake katika uchaguzi mkuu ujao zaidi kuliko hapo awali. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu anatathmini suala hilo kwa kina.
Eneo la kaskazini mashariki limetengwa kwa muda tangu enzi za ukoloni. Hata baada ya Kenya kupata uhuru, eneo hili lilizidi kupuuzwa na serikali tawalia. Mbali na hayo, kule kaskazini kumeshuhudiwa matukio yasiyo ya kawaida yakiwemo ukosefu wa usalama, hususan migogoro ya kikoo, jambo lililosababisha kucheleweshwa kwa ajenda ya maendeleo katika eneo hilo.
Sisi kutoka sehemu ya wafugaji tulitengwa kwa sababu waliamini sehemu yetu haifai.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu ikuje Gari.
Lakini sasa hali hiyo inaonekana kubadilika kwa kasi na kwa nguvu. Wanasiasa kutoka sehemu tofauti sasa wanaikita maslahi ya wakazi wa kaskazini mashariki katika ahadi zao kwa madhumuni ya kupata idadi kubwa ya kura kutoka eneo hili.
Previously, we knew they were insignificant numerically. They didn't have the numbers. But those census, although there were controversies surrounding the numbers, they got people waking up and thinking, huh, this place has votes.
The problem is what is making that place a focus is when they said they will steal the votes. Because that is, they can actually do that. That threat is real of stealing the vote in northern Kenya, because they can create insecurity so that there is no observers and there is no agent in polling stations.
Kwa jumla, idadi ya wapiga kura kwa kaunti tano za eneo hili haijafika milioni 1. Hii ni kulingana na sajili ya tume na mipaka ya uchaguzi ya IEBC ya mwaka 2022. Hata hivyo, idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka maradufu baada ya Rais William Ruto kuondoa sharti la ukaguzi kwa waliokimu umri wa kupata vitambulisho. Kulingana na wachambuzi wa kisiasa, hatua ya Rais William Ruto haiwezi kupuuziliwa mbali, kwani inaweza kuwa na upeo katika matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2027.
That community always supports the government of the day, because if you look even the last election, they all voted for Raila because Uhuru was supporting Raila. They just defected after they have arrived in parliament. So because they support the government of the day, they live in a difficult environment. The president says everybody should have an ID, which is very interesting implication. The Tana River people are complaining the Somalis and being settled there from I don't know where the governors. Okay? All that gives credit to the fact that there is manipulation already taking place.
Ruto being the aggressive person he is, he moved immediately after elections, and that was the first target. It was the first blue zone he turned yellow, if you remember, and it has remained yellow. So, by and large, Northeastern belongs to Ruto.
Mwamko wa kizazi cha Gen Z wa mwaka 2024 na hata mwaka 2025 umetajwa kuwa mwanzo wa mwisho wa siasa za kikabila humu nchini. Ni maandamano yaliyoshinikizwa na uwajibikaji kutoka kwa viongozi, hususan ufisadi na kodi ghali.
And the younger people in northern Kenya are no longer thinking strictly along the lines of clans in the way their parents have been thinking. So these dynamics have led to a new interest in northern eastern area of Kenya.
Now it has been exposed. The young people now can see, oh, wait a minute, see, money has been coming to us. Where is the hospital? Where is the school? So now they're in a tight corner.
Siasa za kikabila na kikoo zimetajika katika eneo hili kwa miaka na mikaka, ila sasa zinakabiliwa na tisho kubwa kutokana na mwelekeo wa kizazi cha Gen Z wa kaskazini, kama tutazingatia mwenendo wa sasa.
Bunge nu jaarran umarree.
Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Nacho kilimo katika eneo la Weiwei huko Sigor kwenye kaunti